Wetu wa mbinguni, Mungu wa rehema, twasogea mbele ya kiti chako cha enzi tukisadiki siku ya leo, tukisema asante wewe uliye mtakatifu. Baba, ni asante kwa kutupa siku hii ya leo. Ni asante Baba kwa kutupatia nafasi. Ni asante Bwana kwa kutupa uhai wako Bwana. Tunaliabudu jina lako, tunakutukuza, tunakuinua kwa upendo wako Bwana. Umetutoa mbali kwa uaminifu wako na ushindi wako, na siku ya leo tuko hapa tukiitanishwa na wewe, uinuliwe Baba. Tunapoenda kusikia neno lako Bwana, tusaidie ili Baba tusimame kadri ni mapenzi yako, twakuabudu kwa maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Mchungaji Reverend John Mbugua. Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, na nafurahia Bwana kwa siku ya leo kwa sababu Bwana ametushikanisha kwa upendo wake. Bwana asifiwe. Niko na furaha kwa sababu ya kuitanishwa na Mungu, na niko na furaha kwa sababu ya Bwana. Siku ya leo ni siku ambayo dunia yote inaadhimisha siku ya wamama, na tunajua wamama ni wa maana, ni wazazi waliotuzaa, na bila mama hakungekuwa na dunia. So kwa siku ya leo tunaambia wazazi wetu wamama, hongera, Mungu awaweke sana, Mungu awabariki sana wamama, Mungu awadumishe katika upendo wake, na tuzidi kukaa chini ya utawala wake Bwana. Bwana asifiwe sana. Leo naenda kuleta injili katika kitabu cha Joshua, Joshua mlango wa 5, na tutasoma mstari wa 13. My message today is God who takes charge but not sides. Bwana asifiwe sana. Mungu ambaye anachukua nafasi ili apiganie watu wake, na si Mungu ambaye anasimama na pande moja. Sometimes kuna wakati huwa tunaangalia tunaona ya kwamba we need God to be on our side, lakini Mungu anasema I am the Lord who takes charge. Mungu anaangaliaga matendo yetu, Mungu anaangaliaga tabia zetu, Mungu anaangaliaga tunamwamini vipi katika mambo yetu, katika mambo yote wewe hufanya, katika biashara, katika jamii, katika maisha yako. Mungu anaangaliaga umemweka position gani. Bwana asifiwe sana. We need to know about the personal presence of God and his powerful provision. Ukimkaribia Bwana na mweke Bwana kuwa yeye ndiye mwanzo wa kila jambo, atakuja na uwepo wake, na akikuja na uwepo wake ata provide his powerful provision katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, as we are worshiping and submitting to our God in the mood of worship and obedience, lazima tujue ya kwamba we are serving God who does not take side but he takes charge. Bwana asifiwe sana. We need to know how to follow the instructions of God, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho tumekataa sana kufuatilia. We are here to know one thing, to know whom does we serve. Tukijua ni nani ambaye huwa tunamtumikia, tujiulize maswali. Do we do according to his will? Bwana asifiwe sana. Baada ya kujiuliza kama tunafanya kadri ni mapenzi yake, do we know the way to follow him? Kwa sababu hiyo ndio kitu kingine, knowing the cause of following Jesus. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine la mwisho ambalo tutaliangalia, how do we completely depend on God? Kwa sababu wakati janga linatokea na mashida yanatokea, wakati mwingine Watu hutoka katika njia za Bwana na wanaenda kutafuta ushauri katika njia zingine. As the soldiers of God, we need to know that we must know the way to serve the Lord, and we must do upon his will. We must know the cost of following him, and we must know completely be dependent on him. Bwana asifiwe sana. God will come in his availability so that he can use you when you are able. Bwana asifiwe sana. God will use your availability. Hii ni kitu nataka tushike sana. God will use your availability before he uses your ability. Wakati mwingine Bwana anataka uwe pale ili atumie kile ameweka ndani yako. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine huwa tunapotea, tunatoka katika uhusiano wetu na Bwana. But he needs our availability so that he can use our ability. Doing God's work in God's way will always accomplish God's purpose. Hii ni jambo lingine ambalo tunastahili kuliangalia. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba God will use us if we are available before he uses our ability. Hii ni mambo mawili. Jambo lingine tumesema doing God's work in God's way will always accomplish God's purpose. Kufanya mambo katika mfano wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Once you do your work in God's way, it will make you always to accomplish the purpose of God in your life. Na hii ndiyo kitu ambacho watu wengi wanastahili kufahamu na kuelewa. Biblia inasema katika Joshua chapter 5 verse 13, 14 and 15. When Joshua was near the town of Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with sword in his hand. Joshua went up to him and demanded, "Are you afraid or a foe?" 14. "Neither one," he replied. "I am the commander of the Lord's army." At this, Joshua fell with his face to the ground in reverence. "I am at your command," Joshua said. "What do you want your servant to do?" The commander of the Lord's army replied, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy." And Joshua did as he was told. Baba, twalibariki jina lako na neno lako Bwana. Neno hili Bwana, siku ya leo linatutayarisha hali ya kusimama in your presence, O Jehovah God. Kuna maneno Musa alisema, "If your presence shall not go with us," tusaidie Bwana tusitoke hapa. Jehovah, we need your presence in everything katika maisha yetu. We welcome your presence even today in Jesus' name tunaomba. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kuna mambo ambayo tunaenda kuyazungumzia, na haya ni mambo ambayo yalitendeka. Tukiangalia, Mungu alimwambia the leader who was before Joshua, Moses, katika Exodus chapter 3 verse 5, Mungu alimwambia Joshua, Musa atoe viatu zake when he was about to get into the mountain of Sinai, ili Bwana amunenee. Na pia hapa tunaona pia the successor of Moses, Joshua, anaambiwa atoe pia viatu, take off your sandals. Siku ya leo kuna mambo Bwana anaenda kutufunza. Haya yalitendeka Wakati walimaliza kutoka nyikani, wakachukua safari ya kuelekea mji wa Kanani, mahali Bwana alisema ya kwamba nitaenda kuwapatia uwe urithi wenu. Bwana akawapeleka katika unyika miaka yote tunaona 40. Biblia inasema ya kwamba when Moses the servant of God died, na akawa sasa Joshua ndiye atachukua usukani. Biblia inasema ya kwamba walikuta mto wa Yordani, na pale ndipo Bwana alimnenea Joshua, akamwambia wale ambao walikuwa makuhani wabebe sanduku la agano. Baada ya pale Jorodani ikasimama, wana wake wa Israeli, wana wa Mungu wakapitia katika ule mto katikati yake. Kwa hivyo matendo ambayo Bwana alianza kutenda kupitia mtumishi wake Musa inaendelea kutendwa wakati wa Joshua. Tunaona Mungu akikausha bahari la Shamu, wana wa Israeli wakapitia pale katika njia ambayo ilikuwa njia pana. Biblia inasema ya kwamba what God did wakati wa Musa, sasa Mungu kwa sababu anointing ya Musa imekuja juu ya Joshua, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatenda vile alitenda na Musa kwa Joshua. Sasa wakati Joshua alimaliza kuvuka mto Yordani, akafikiria ya kwamba sasa mashida ni kama imefika mwisho. Obstacles are part of life. Hallelujah. Na katika maisha lazima tukutane na mambo ambayo wakati mwingine itatutikisa, wakati mwingine itatuangusha, wakati mwingine itatukosesha amani, wakati mwingine itatuonyesha ya kwamba we are not going anywhere, but because God is in charge of us. Hallelujah. Lazima ushindi wa Bwana uonekane. Biblia inasema ya kwamba baada ya wao kuvuka Yordani, mbele yao ili wavuke, ili wafike katika mji wa ahadi, kulikuwa na ukuta ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa unaitwa ukuta wa Jericho. Biblia inasema ya kwamba when Joshua was about to go and encounter the wall of Jericho, Bwana akamnenea. Haleluya! Lakini kabla ya Bwana kumnenea, alimtokezea kupitia malaika. Na hapo tumesoma when Joshua was near the town of Jericho. Ukiangalia pale hapa nyuma mstari wake wa 10, kuna wakati walikuwa wamekaa katika mji wa Gilgali, the prince of Jericho. Kuna wakati walikuwa wamekaa pale baada ya wao kuvuka Jorodani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baada ya kuvuka walikaa mahali fulani katika ile the prince of Jericho, the prince of Jericho, wakangojea ili wasikie Bwana. Lazima wakati unaenda kuencounter a certain wall ili uiangushe, lazima ujue ya kwamba utoke katika ile kambi umekaa. Wakati mwingine huwa tunakaa mahali pamoja kwa muda mkubwa sana. God wants you to come out of that camp so that you can move ahead. Hallelujah. May you say a big amen. Kwa maana Bwana anaenda kukutoa mahali uliwekwa na shetani, mahali uliwekwa na situations, mahali uliwekwa na mambo. Bwana anaenda kukutoa katika jina la Yesu. Hata kama umekaa pale kwa muda gani, machoni mwa Bwana anasema mimi nitakutoa katika jina la Yesu. Biblia inasema mstari huo wa 16 na 1, the very next day they began to eat unleavened bread and roasted grain harvested from the land. Unajua, wakati wana wa Israeli walikuwa pale jangwani wakiwa na njaa, Bwana alikuwa anawapatia mana wanakula, lakini hapa Bwana anawafunza kwa sababu sasa nimewatoa katika kambi ya Gilgali, nataka sasa mjifunze kulima mkule chakula chenu.
Bwana asifiwe sana, ili mjisimamishe katika maisha yenu. Leo Bwana anasema it is your right for you to be blessed. Oh, praise the name of the living God. Ni nafasi yako kubarikiwa, ni nafasi yako kuinuliwa. It is your right. Lakini wakati mwingine huwa tunasahau kujua our position in God. Bwana akasema ya kwamba sitawapatia mana tena, sasa mimi nitawapatia chakula ambacho mtalima. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba I shall bless the works of your hands. Kuna mambo ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo. When we turn things all around and try to face God to support us rather to submit and follow him, hapo ndipo Bwana tutapoteana na yeye. Bwana asifiwe sana. We need to know when things turn around. We need to know ya kwamba we need to turn our face unto the Lord for support. Lazima tupeane ile mahitaji yetu kwa Bwana. Jambo lingine la pili, the promise of God's personal blessings always carries with it the assurance of God's personal care. Hallelujah. Mungu anapelekanaga na wewe kulingana na vile mmekula ahadi na yeye. The promise of God personal blessings always carries with it the assurance of God's personal care. Tukiangalia tunaona ya kwamba Elisha wakati walikuwa katika mji wa Dothan, katika kitabu cha 2 Kings chapter 6 verse 8, walitokewa na jeshi la Waaramu wakiwa wamelala. Jeshi la Waaramu wakakuja usiku. Biblia inasema ya kwamba when the servant of Elisha aliamuka akaenda akaona nje wamezungukwa na maadui, alienda akaambia Elisha, "Hey my Lord, sasa tujipange, kwa maana sasa tunaenda kumalizwa." Lakini Elisha hakutikisika, kwa maana alikuwa na assurance of personal presence with God, which carries the assurance of God's personal care. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Elisha aliambiwa na mtumishi, alimwambia wacha kutaabika, for whom who is on our side ni wengi kuliko wao. Huyu mtumishi alikuwa gumu kuamini, mpaka Elisha akaomba Bwana akamwambia amfungue macho ili aweze kuona walio pande yao. Bwana asifiwe sana. Mwingine tunaona akitumia mamlaka ya kuwa mbele ya uwepo wa Bwana ni Peter. Katika Mathayo 26 tunamwona Peter akiweka sikio la mtumishi wale ambao walikuwa wanapigana na yeye chini. Bwana asifiwe sana. Lazima siku ya leo tuelewe ya kwamba how to respond to our God in worship and in submission. Bwana atukuzwe. Removing saddles was a sign of servanthood and respect and submission. Hiyo ndio kitu ambayo siku ya leo tunahitaji kuangalia, kwa maana Bwana anataka kusimama na sisi. Biblia inasema ya kwamba when Joshua was preparing to go and conquer the wall of Jericho, Bwana akamtokea katika mstari wa 13 akamwambia, when Joshua was near the town of Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him. Praise the name of the living God. Alisimama akaangalia juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tayari ametoka katika zile kambi za Gilgali, sasa yuko katika njia ya kuelekea ili aende katika mji wa Jericho ajitayarishe. Biblia inasema ya kwamba akiwa njiani akaangalia juu na akaona mtu ambaye alikuwa amesimama mbele yake akiwa ameshika upanga mkononi mwake. Joshua went up to him and demanded, akamuuliza, "Are you on our side or you are against us?" Praise the name of the living God. Kwa nini Joshua alimwambia hivi? Ujue sasa Joshua hakuna kitu kingine alikuwa anaona, Ila tu ni vita sasa. Anajaribu vile ataenda ili ajue vile atagusa ukuta wa Jericho, na anashindwa sasa ataanza wapi, kwa sababu sasa alikuwa anatafuta njia. Receive the blessings of God today, kwa maana Bwana akiwa pamoja na wewe, you are more than a conqueror, katika jina la Yesu. Biblia inasema wakati malaika alisikia maneno ya Joshua, hapo ndipo alisimama akamwambia, mimi siko pande yako wala pande ya adui wako, but I am there to stand for the Lord. Hallelujah. Once you have the Lord in your life, mambo yote ni mazuri. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo lazima tujue ya kwamba vile tutafanya ili tuwe katika upande wa Bwana katika jina la Yesu. Watu wengi wamekosa kuchukua nafasi ya baraka kwa sababu wameshindwa kujua mwelekeo wa Kristo. Bwana akasema, mimi siko katika upande wa kila mmoja, but I'm the same ya wale ambao wanatafuta uso wa Bwana. Siku ya leo nimekuja nikuambie, once you stand in the line of God, mambo yote lazima itakuwa mzuri. Biblia inasema ya kwamba wakati Joshua alisikia vile malaika alimwambia katika hiyo mstari wa 14, neither one he replied, I am the commander of the Lord's army. At this Joshua aliposikia huyu malaika, he is not on his side nor the side of Jericho. Joshua alianguka chini. At this Joshua fell with his face to the ground in reverence. Akamwambia, I am at your command. Joshua said, what do you want your servant to do? Oh, we must know how to submit to our God. Kwa maana tukijua njia ya kuanguka mbele za Bwana, hapo ndipo tutaelewa uhusiano wetu mzuri na Bwana. One thing you need to know is that your future is not based on your past. Watu wengi wanasahau kujua ya kwamba wakati walikuwa katika dunia, Bwana aliwatoa katika ulimwengu, akawaleta katika ulimwengu wa baraka, akawanunua kwa dhamana, akawanunua kwa damu ya Yesu, wakaitanishwa na yeye. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba the past is gone. Na Bwana akamwambia Isaia, go and tell the people of Jerusalem, I am doing a new thing katika maisha yao. Bwana asifiwe. Jambo la pili we need to know, we need to learn to build your life around your person, not upon your role. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiwa pastor siwezi nikasema ya kwamba being a pastor I'm everything. Hapana. I need to learn to build my life around my person. Mimi ndiye nastahili kujishikanisha na Bwana. Wewe ndiye unastahili kujishikanisha na Bwana. Your life is your life. My life is my life. Na ukibomoa maisha yako, mimi yako haitabomoka. Nikibomoa maisha yangu, yako haitabomoka. Bwana asifiwe sana. The secret of your life is in your own movements. Siri ya maisha yako iko katika mienendo yako. How do you take your God? God is God of movement and progress. Bwana asifiwe sana. How do you take your God? How do you stand in your God? We need to know ya kwamba lazima tujue na tuelewe the way you will ground your life, it is the way God will take you. Bwana asifiwe sana. Joshua hakuwa amesikia Bwana akimwambia nitakupigania kwa watu wa Yeriko. Hapana. Na ujue ya kwamba ukuta wa Yeriko ulikuwa ukuta mkubwa sana, ukuta ambao hakuna mtu angeutikisa. Lakini aliposikia na akafuata the instructions of the Lord, Biblia inasema ya kwamba God took the battle. When you learn to follow the instructions of the Lord, that is when God will take the battle in his hands akupiganie. Bwana asifiwe sana. That is when God will fight for you. That is when God will take his position na aweze kukupigania. Bwana atukuzwe. Siku ya leo lazima tujue ya kwamba Bwana anaenda kutupigania vita, ni kwa maana Bwana ndiye ako na suluhisho katika jina la Yesu. Waliokunena kinyume wakasema ya kwamba you are going to finish, let them wait and see. God fighting for you, for he is able to do mambo makubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wakati Joshua aliuliza yule malaika, "What do you want your servant to do?" Mstari wa 15, hapa ndipo ujumbe wetu uko. The commander of the Lord's army replied, "Take off your sandals, for the place where you are standing is holy." And Joshua did as he was told. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Bwana alimwambia Joshua atoe viatu zake? Kwa nini katika Exodus 3 verse 5 Bwana alimwambia Musa atoe viatu zake? Kwa nini katika Deuteronomy kuna mahali Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye alishikwa na jambo la unajisi alikuwa anaambiwa atoe viatu, na alikuwa akifanyiwa mambo ambayo si mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. So taking off your sandals or removing the sandals was a sign of servanthood, was a sign of respect, and was a sign of submission. Bwana asifiwe sana. Hii mambo matatu ndio Bwana alikuwa anataka itendeke juu ya Joshua. Bwana asifiwe. Knowing the cost of servanthood, being respectable to the anointing of God, and submission to the authority. Bwana asifiwe. May we, as we look over the battles or over the task that lie before us, may God help us to look up and see the commander of the Lord of hosts. Then we remove our sandals so that God can fight for us. Bwana asifiwe sana. Wakati kama huu, it is the time we need to follow the Lord's instruction. Kwa maana once we take the instruction of the Lord, God will take his battle. Bwana atukuzwe, na hapo ndipo Bwana atatupigania. Ninawanenea baraka ya Bwana, ninawanenea nguvu za Bwana, ninawanenea sauti ya Bwana. Ningependa mahali ulipo tu usimame, uinue mikono yako, mwambie Bwana, I want you to take my charge, oh God, unipiganie vita katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, mimi Bwana siwezi bila wewe, ninahitaji unipiganie. Mahali uliposimama, ili umwambie Bwana, I want you to take my charge. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nataka unipiganie, nataka unishindanie katika maisha yangu, katika mambo yote. Nena maneno mbele za Bwana, anakungojea, anasikia sauti. Yeye ndiye Mungu husikia, yeye ndiye Mungu hutenda, yeye ndiye Mungu hubadilisha. Katika jina la Yesu, may your battles be fought by the Lord. He fought a winning battle. Katika jina la Yesu, ninaachilia neema, ninaachilia kibali, ninaachilia ushindi wa Bwana. Let the Lord take his position now. Akushindanie katika jina la Yesu. The angels are on duty siku ya leo, wakushindanie. Kunaye malaika anatumwa na Bwana, kunaye malaika anatumwa na Bwana. Speak up, speak up, speak up. Bwana anasema niambie, niambie, niambie hiyo shida ulio nayo, mimi nikiwa Bwana nitakupigania katika jina la Yesu. Sio kwa nguvu yako, sio kwa hekima yako, but God, because he has anointed you. Bwana atakushindania katika jina la Yesu. Ninaona Bwana mkono wake kwa sababu ni mrefu ukikuja juu ya maisha yako, si Bwana akushindanie katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Si Bwana akushindanie siku ya leo Katika jina la Yesu, ninaona mkono wa Bwana ukikung'oa katika mahali ulipandwa, hiyo laana inaondoka because he's a living God. Hiyo uchawi unashindwa katika jina la Yesu. Ninaachilia neema na kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali cha Bwana, pokea ushindi wa Bwana because he is a living Father. Bwana akupiganie. He is a Lord who wins for battles of God. Yeye anatenda mema siku ya leo. Jichukulie ushindi, jichukulie ushindi, jichukulie ushindi katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. May God bless you. Wakati unamwambia Bwana, mimi sina uwezo wa kupigana vita, katika jina la Yesu, wacha Bwana akubariki na tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, Baba uishie milele, twakuhimidi kwa wema wako Bwana. Take your position to fight for us, my Father. Ulimwambia Musa, the Egyptians we are seeing today in the book of Exodus 14:14, we shall never see them again. Lord Almighty, tuongoze katika upendo wako, kwa maana unaenda kutushindania. Tubariki Baba kwa jina la Yesu. You are the Lord who takes charge and not sides. Siku ya leo, take our charge, utusaidie na utupiganie. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, tunaomba na kuamini. Amen. Oh, hallelujah. Jehovah God will bless you. Tunaenda kuimba hiyo chorus ya kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Oh, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unilisha amani mabichi, kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku. Bwana wa amani awabariki sana katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Na hakika wakati wowote tutakaposimama kumuita Bwana, Bwana wa mabwana aweze kututangulia katika ushindi wake. Bwana atukuzwe. Wema na fadhili za Bwana ziwe zinawafuata milele na milele. Mambo yote ufanyayo, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Yule malaika alisimama akamwambia Joshua, I'm not on your side.
Nor the side of your enemies, but I'm there to take charge as a commander of the army of heaven. Kwa hivyo yule malaika aliyetumwa si mtu, si malaika hivi hivi, alitumwa the commander of the armies of heaven. May God send you an angel ambaye atakusaidia katika maisha yako. May God send you an angel ambaye atakupigania katika vita yako, na sio malaika tu, ni yule malaika atakupigania akushindanie. Bwana asifiwe sana. Baraka ya Bwana iandamane na wewe, kibali cha Bwana kiandamane na wewe. God's personal presence iwe pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. And his perfect provision iwe ndiyo portion yako. Chochote unahitaji Bwana akupatie. Wakati kama huu wa janga, may the protection of God be on your side. Praise the name of the living God. Bwana akusaidie. Wacha maadui wajue ya kwamba wewe si wa kushindwa, mimi si wa kushindwa, but mimi ni wa kumtumikia Bwana, naye Bwana atakutawala. Situpige magoti yetu hapa tuombe, at least tupokee nguvu mpya ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa muorete. Amen. God bless you. Sasa tutasimama kwanza. Because God is Kujeni hapa tupige magoti yetu sote, tupige magoti.
Finish.